Nzima ya Tanzania, katika historia nzima ya Tanzania tangu uhuru na kabla ya uhuru, kwa sababu hatujawa na bunge baada ya uhuru. Tulikuwa na bunge kabla ya uhuru, lilikuwa linaitwa Baraza la Kutunga Sheria. Katika historia yote ya bunge la Tanzania na katika historia yote ya kisiasa ya Tanzania haijawahi kutokea, ilikuwa haijawahi kutokea kwa mtu au kikundi cha watu kuchukua silaha, bunduki kwa nia ya kwenda kuua kiongozi wa kisiasa kwa sababu tu ya msimamo wake wa kisiasa. Ilikuwa haijawahi kutokea kwa mtu yeyote au kikundi chochote kuchukua silaha na kupanga njama za kwenda kuua kiongozi wa kisiasa kwa sababu tu mambo anayoyazungumza ndani na nje ya bunge hao watu hawayapendi. Tukio ambalo limenileta Nairobi Hospital ni tukio la kwanza la aina hiyo. Kwa mara ya kwanza watu, kikundi cha watu wanaosema wanaitwa hawajulikani, walichukua bunduki za vita, sikupigwa risasi na bastola, walichukua bunduki za vita wakanifuata bungeni. Ilikuwa kipindi cha bunge. Nilipotoka bungeni wakanifuata bungeni mchana, kutoka bungeni mpaka nyumbani kwangu saa 7 mchana kwa lengo la kuniua. Kwa mara ya kwanza hiyo imetokea. Na walipokuja wakiwa na gari wakachukua silaha zao, na kwa dakika chache nilimiminiwa risasi nyingi. Walioangalia gari yangu wanasema ina matundu 38 ya bunduki ya risasi zilizoingia katika mwili wangu, katika sehemu mbalimbali za mwili wangu ni risasi 16. Kuna moja bado haijatolewa bado, na wataalamu wamesema mahali ilipo haina madhara, kutakuwa na madhara zaidi wakijaribu kuitoa. Kwa katika kipindi cha sekunde chache tu, hao waliopanga kuniua walimimina risasi zaidi ya 38 na 16 kati ya hizo zilinipata. Saa 7 mchana nyumbani kwangu, nje ya nyumbani kwangu. Sasa ni vizuri tunapozungumzia nyumbani kwangu, ni vizuri tukaelewa, waheshimiwa waandishi wa habari, kwamba nyumba ninayokaa ni sehemu ya nyumba za serikali, ni nyumba niliyopangishiwa na bunge, kwa sababu pamoja na kuwa mbunge vile vile mimi ni mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani ya bunge. Wakenya, Kiswahili chenu ni cha mashaka mashaka. Mimi ni the chief whip of the official opposition in parliament. Kwa bunge limenipangishia nyumba katika compound ya nyumba za serikali inayolindwa masaa 24, ina block nyingi nyingi, na block nayokaa mimi inalindwa kama zinavyolindwa block nyingine masaa 24. Lakini watu wenye silaha walinifuata nyumbani kwangu kwenye compound ya nyumba za serikali. Getini kunalindwa muda wote, siku hakuna walinzi. Kwenye block kunalindwa siku zote, siku hakuna walinzi.
Mbele ya block yangu anakaa naibu spika na kuna askari polisi nje, si masaa 24 siku hiyo hakuna askari polisi. Kuna CCTV kwenye block unayokaa haijulikani iliko, na nilimiminiwa risasi 16 na wakaondoka, hawajulikani walipo, hawajulikani ni kina nani. Na katika kipindi kilichofuata, serikali ya Tanzania pamoja na jeshi la polisi lilifanya kila jitihada kuhakikisha kwamba watu hawataji jina la Tundu Lissu. Nimeona kuna bwana pale amevaa tisheti imeandikwa Pray for Tundu Lissu. Ukionekana nayo Tanzania leo, kuanzia hiyo tarehe 7 mpaka leo, ukionekana nayo Tanzania umevaa hiyo Pray for Tundu Lissu, unakamatwa na polisi, unawekwa ndani. Kwa mara ya kwanza, mimi ni mwanasheria, wakili na ni rais wa chama cha mawakili wa Tanganyika. Nilikuwa sijui kwamba kumbe kuna nguo za aina fulani fulani ukizivaa ni kosa la jinai. Tumefahamu baada ya tukio hili. Kwa nachotaka kusema ndugu zangu ni kwamba kwa maoni yangu na kwa maoni ya chama changu pamoja na viongozi wake, kilichofanyika kilikuwa ni jaribio la mauaji ya kisiasa moja kwa moja, political assassination, nothing else. Mimi sio mfanyabiashara utasema nimerusha mtu hela zake, na huwa sipigani ba, ila kwa miaka tangu mwaka 2010 na hata kabla ya hapo nimekuwa mkosoaji mkubwa wa serikali ya Tanzania. Na tangu Rais Magufuli ameingia madarakani mwaka 2015 nimekuwa mkosoaji mkubwa wa sera zake, wa matendo yake, wa serikali yake. Kwa maoni yangu, hiyo ndiyo sababu ya hili shambulio. Na ndiyo maana Rais Magufuli mpaka sasa hivi hajatoa taarifa yoyote rasmi hadharani. Serikali yake mpaka sasa hivi tunavyozungumza, haijatoa taarifa rasmi juu ya shambulio hili hadharani. Jeshi la polisi ambalo tumeliomba liitishe uchunguzi huru, lipate msaada kutoka kwa wachunguzi huru, kama ilivyotokea Kenya hapa miaka ya 90 wakati wa marehemu Robert Ouko, kuja kuchunguza, kusaidia uchunguzi wa tukio hili. Jeshi la polisi la Tanzania limekataa kata kata. Mimi na dereva wangu tulioshambuliwa, kwa vyovyote vile sisi ndio mashahidi wa kwanza. Mpaka ninavyozungumza sasa hivi hatujahojiwa. Hakuna mpelelezi yeyote kutoka sehemu yoyote, na sheria imeweka utaratibu wa namna ya kutupeleleza matukio ya kigaidi kama hili. Hakuna hata mmoja ambaye amekuja kuniuliza, Mheshimiwa Lissu, hebu eleza ulishambuliwaje? Hakuna. Kwa jeshi la polisi, kwa maoni yangu, halipelelezi tukio hili. Hawapelelezi kwa sababu wanajua it was a planned political assassination, ili niache kusumbua wakubwa wa Tanzania. Hilo nafikiri ni muhimu sana. Na ni muhimu vile vile kwa sababu nyingine. Mimi bado ni mbunge na bado ni mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani ya Bunge la Tanzania. Kuna sheria ya Tanzania ilitungwa mwaka 2008 inaitwa sheria ya uendeshaji wa bunge, na mojawapo ya vifungu vyake inasema mbunge anayeumwa atagharamiwa matibabu yake Iwe ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania na bunge. Na bunge litalipa gharama za matibabu, litalipa gharama za yeye kupata chakula kwa sababu inabidi ule, sio? Na italipa gharama za yule anayemuuguza. Ni utaratibu wa kisheria tangu mwaka 2008. Leo nazungumza hapa mbele yenu, Bunge la Tanzania halijatoa hata senti 10, hata shilingi moja ya gharama za matibabu, ya gharama za mimi kujiuguza na gharama za wale ambao nimekuwa nao kwa miezi 4 sasa wanaoniuguza, hata senti 10, wakati sheria iko wazi. Na ndugu zangu wamewaandikia barua rasmi ya kuwaomba walipie gharama hizi. Mpaka sasa hivi wanapiga piga chenga, hawasemi hatutalipa, hawasemi hivi, wanaleta maneno maneno tu, chenga chenga tu. Na mpaka tunavyozungumza sasa hivi, spika wa bunge hajafika, naibu spika wa bunge hajafika kuniona, katibu wa bunge hajafika. Tuna tume ya utumishi wa bunge ambayo jukumu lake ni kuhudumia wabunge wanaopata shida kama mie, haijafika. Hakuna afisa au mfanyakazi wa bunge la Tanzania yeyote aliyefika kuja kuniona miezi 4 baada ya jaribio la kuniua. Na hiyo kwa maoni yangu ni kwa sababu waliopanga mpango huu hawakuwa na mpango mwingine, hakukuwa na plan B. Walijua huyu mtu tunaenda kuua hata survive. Kwa hiyo huna haja ya kuanza kufikiria atatibiwaje, atakulaje, ndugu zake hakukuwa na plan B. Kama kulikuwa na plan B ya matibabu, na watueleze hiyo plan B iko wapi? Miezi 4 tangu mimi nimelazwa Nairobi Hospital. Kwa hiyo hii ni political, it was an attempted political assassination ya moja kwa moja. Imefeli. Mungu mkubwa. Na Waswahili wanasema Mungu sio Athmani. Mungu wangu siku hiyo alikuwa macho kweli kweli. Na namshukuru sana Mungu kwa kuwa macho siku hiyo na kuwa macho muda wote huu ambao nimekuwa hospitali. Sasa nachotaka kusema kwa kumalizia, ndugu zangu, ni kwamba serikali au vikundi vya watu wanapofikia hatua ya kuua wapinzani wao wa kisiasa, kuwaua, sio kuwafunga. Ingekuwa kufungwa, mimi tangu katika kipindi cha mwaka mmoja tangu Juni 2016 mpaka Julai mwaka jana, nimekamatwa na polisi wa Tanzania mara 8 na kushtakiwa kwa makosa kadhaa. Kosa kubwa la Tanzania ni kosa la uchochezi.